Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hexibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon Ochame.
This is Simba na tutamfunga yeyote anayekuja hivi sasa.
Lazima mnyama apigwe, na nilishasema ukimwona Simba mjini ujue huyo Simba wa maonyesho.
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Hii taarifa ya Shabani Juma kujiunga na Yanga nimeikamilisha kutoka kwa mwakilishi wake, ni kwamba ndio mazungumzo yapo na yanaendelea vizuri sana ili Shabani aweze kujiunga na Yanga, na hili halikuanza leo kwa sababu tangu miezi michache iliyopita nilikuwa nikizungumza na mwakilishi wake, alinihakikishia hilo. Na neno lingine ni kwamba katika posti zangu za mwisho kwenye Twitter, Juma Shabani mwenyewe alilike hizo habari ambazo nilikuwa nizikitoa kuhusiana na usajili wake kule Yanga. So kila kitu kinaonyesha kwamba ile usajili wake wa Yanga na utafiti wangu yote inaonyesha kwamba atasaini kwenye kilabu cha wanahitaji jina Jangwani wale. Sasa kuhusiana na Vita kumwacha, sio kwamba amemwacha kirahisi, kwa sababu bado ana mkataba na Vita na inakuwa kwamba Vita watapata kitita fulani cha pesa, na nadhani kwamba hilo ndo kwao kwa sasa linakuwa na maana zaidi baada ya mchezaji kufanya msimu wake wa nne hivi na amechukua tayari ligi mbili za mpira hapa nyumbani, so nadhani wanamwachia ili waweze kupata hizo pesa, na Ibenge ndiye mkufunzi, anajua namna ambavyo anaweza akapata mchezaji mwingine ili achukue nafasi yake. Upande mwingine ni kwamba ni mchezaji mzuri sana ambaye anaweza akaleta ile energy yake kwa Yanga, na wengi walimuona, walimgundua kule Tanzania katika mechi zake dhidi ya Simba katika ligi ya mabingwa, na ni mchezaji ambaye yuko machachari sana na katika ile staili ya Trent Alexander-Arnold, kwa sababu anajua kushambulia alafu kunyua mkabaji mzuri tu, na nadhani kwamba Yanga wamepata kiungo kizuri tu kwa cha kutumia katika safu yao ya ulinzi, na pia mchezaji ambaye ana tayari amecheza fainali ya kombe la shirikisho mwaka 2018 na mechi za ligi ya mabingwa, so ana ile experience ambayo inaweza ikasaidia timu kama Yanga kurudia tena katika michuano barani Afrika. Na kuhusiana na dili kukamilika, nadhani kwamba nimetoka kuongea dakika zilizopita hapa, dakika moja ama mbili, na mwakilishi wake ameniambia kwamba dili litakuwa la kurushwa, yani mchezaji ataelekea mara moja kule Yanga, haito kwa mkopo, lakini kwa sasa sio bado official, sio rasmi kabisa, na hivyo itabidi kusubiri kidogo ili kila kitu kiwe sawa, baadaye tunaweza tukahakikisha. Lakini Wadol Juma kuelekea Yanga, here we go soon.
Bado haijawa rasmi, lakini shughuli inakwenda ukingoni hiyo.
Kabisa. Ni mchezaji wa namna gani Ambangile huyo? Shaban Juma kutoka AS Vita.
Kuna muda wakati tunaongea quality.
Yep.
Na asubuhi hapa tulikuwa tunaongea kwamba Yanga wanahitaji wachezaji wa namna gani. Moja kwa ajili ya mechi za kimataifa, lakini mbili kwa ajili ya kuziba ili gepo baina yake na Simba. Mmoja wapo ni Shaban Juma. Sijui labda kimtokee tu, unajua nafikiri aliwahi kusema kocha gani? Kuna kocha mmoja barani Ulaya, ngoja nikumbuka jina lake nitakwambia. Aliwahi kusema kwamba sio kila Rafa Benitez aliwahi kusema sio kila mchezaji mzuri atafiti katika klabu yoyote. Unaweza ukashangaa mzuri kule ukashindwa kufiti huko. Unaweza ukashangaa huko umeshindwa kufiti, watu wanakuona wa mchezaji wa kawaida average, umeenda sehemu nyingine umekiwasha, unasema ndo alikuwa huyu. Kwa hiyo kwa jinsi nilivyomwona Shaban Juma kwenye mashindano ya CHAN, kwenye Champions League, I say kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki sijaona beki wa kulia kama huyu. Sio beki wa kulia, full back kabisa, changanyo wa kushoto na wa kulia.
Yeye na Kapombe je?
Kapombe Shaban Juma. Shaban Juma yuko level ya juu kabisa. Yes. Yani nikishakuwa mkweli kabisa, Shaban Juma na Shomari Kapombe, Shaban Juma yuko level ya juu.
Okay.
Yani uwezo wake wa kudominate ule upande wote, up and down, powerful, ana kasi, skillful, mguu wa kushoto wa kulia. Shaban ni level bro.
Na wengine wanasema kwamba kila mmoja ana ladha zake.
That's level. Na achana tu na Champions League. Nafikiri kama watu pia waliangalia mashindano ya CHAN, Shaban Juma jinsi alivyocheza.
Ndio.
Sawa. Bana, ni swala la kusubiri Na kusubiri na kuona kile ambacho kitajiri, lakini hizi ni tetesi Na uzuri tumepata msemaji ambaye amezungumza moja kwa moja akitokea kule na ana uhakika na habari hizi kwamba siku yoyote ili jambo linaweza kukamilika.
Naam. Swala la kusubiri. Yeah. Ndio.